Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema kunahitajika mageuzi katika mfumo wa ulipaji wa kodi hapa visiwani ili kufanikisha matarajio ya pande zote kwa ajili ya kukwamua na kukuza uchumi wa nchi. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo akizungumza na Kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar, Bwana Yusuf Juma Mwenda, aliyefika ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar kwa lengo la kubadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya nchi.
Mfumo wetu wa kodi bado una changamoto. That's why mna hiyo kesi ambayo mnayo kwenye. Kwa hiyo najua kwamba moja katika jambo ambalo tuna gap, nyinyi hata mkajistretch kiasi gani, tunapokuwa kwenye tuna gap hii bado kunakuwa na limit.
Yeah, na limit.
Na hili linahitaji lakini very clear fiscal policy katika kuli facilitate. Nilifikiria tu kwamba labda na ZRB mngeanza kulifikiria kama sehemu ya mchango wenu namna gani ya kushauri serikali
Kabisa.
Pamoja na mashauri na maelekezo kwa ZRB, Mheshimiwa Othman ameahidi kuipa mashirikiano ya dhati bodi hiyo sambamba katika kuelekea kujenga ufanisi zaidi na kwa maslahi ya maendeleo ya nchi.
kwa pamoja na hizi mnazofanya effort za kufanya shughuli zenu kama ZRB, lakini nadhani muone upande mwingine kwamba ile gap ambayo tunayo kwenye policy aspect si ya kwenu, lakini kwa sababu at the end of the day nyinyi ndio mnaofaidika, nyinyi ndio ambao mko kwenye field, mnaweza mkashauri katika aspect ile ya policy.
Efforts. Ndio. Okay. Tunaweza kushauri. Yeah. Sawa.
Mimi ya kwangu ni hayo kubwa, kuwahakikishia kwamba tuko pamoja.
Anakushukuru.
Kwa upande wake, Kamishna wa ZRB Bwana Yusuf Mwenda amesema matarajio makubwa ya ukusanyaji wa kodi hapa visiwani yataweza kufanikiwa pindipo bodi yake itapata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi, mamlaka mbalimbali zinazotawala na pia kwa wananchi kwa ujumla. Akigusia juu ya mzigo wa ulipaji kodi zinazojirudia kwa wafanyabiashara na wananchi wa Zanzibar, Kamishna Mwenda amesema kumekuwepo na maongezi pamoja na mahusiano mazuri kati yao na mamlaka wenza kutoka Tanzania bara ili kuhakikisha kuna kuwepo unafuu na hatimaye kufanikisha malengo yaliyokusudiwa.
Tumekuwa na mazungumzo na wenzetu wa bara wa kuona namna gani tunaondoa stamp duty on sales hapa Zanzibar, kwa sababu inaleta ugumu sana.
Okay.
Wanatakiwa walipe presumptive tax ambayo haikusanyiki, alafu at the same time walipe na stamp duty kwenye sales, ikaonekana kama ni double taxation.
It's true.
Tumefika sehemu nzuri. Kabla ya budget tuliongea nao, baada ya kuongea nao tukakubaliana kimsingi stamp duty sasa tuangalie namna ya kuifuta on sales, ibaki kwenye instruments hizi ambazo ni standard duniani kote, documents na vitu vingine.
Sales. Document sasa.
Katika ujumbe wake, Kamishna Mwenda ameambatana na maafisa mbalimbali wa bodi yake akiwemo afisa kutoka kitengo cha mahusiano cha ZRB Bwana Makame Hamisi Mohamed. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.